Kwa sababu ya desturi iliyoko katika ulimwengu wa leo, watu wengi hufikiria ya kwamba wakijitolea kuwa baraka kwa watumishi wa Mungu, wengi hufikiria ya kwamba ni wao wenyewe wanawasaidia. Lakini ningependa tu kukupatia ufunuo kidogo, nikuambie ya kwamba sio mtumishi unayesaidia, lakini kuna mambo unaweza ufanye na iwe ni mwanzo wa maisha yako kwenda katika kiwango kingine. Kwa hivyo tunapoingia hali ya matoleo, nilikuwa nimeamua mwaka huu kwa sababu ya mafundisho yale nimefanya baribari ya sadaka, mafundisho ya fungu la kumi, nikahisi ya kwamba mwaka huu sitaki kuongelea sana kuhusu matoleo, kwa sababu pale mwanzo wa mwaka niliyaongea sana. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na nafasi nyingine amenipatia, ijapokuwa ya kwamba mwaka haujaisha, nipate nafasi ya kunena kuhusu mambo ya matoleo katika jina la Yesu. Amen. Ibada ambayo labda unazungumza wakati mwingine kuhusu matoleo sio ibada ambayo inakuwaga na watu wamechangamka. Mtu anaweza kufaulu kunena kuhusu imani, unaweza kufaulu kunena kuhusu power, lakini inapokuja wakati wa kunena kuhusu kujitolea mali zetu kwa Mungu, unajua hiyo sio mambo unakunywa na roho. Hiyo ni mambo ambayo inaingia kwa mawazo yako. Unafikiria ya kwamba mimi nikitoa 1,000 yangu, si hiyo ingenisaidia ni safe nilipie mtoto Januari shule. Hiyo mimi nikilete 10,000, si labda hiyo ndio ingesongesha biashara yangu. Lakini mimi ambaye nimesimama hapa siku ya leo ni mshuhuda ya vile mtu hujitolea mali zake kwa Mungu na maisha yake yanabadilika. Kama vile nimekuwa nikiwafundisha kuhusu maombi, kama vile nimekuwa nikiwafundisha kuhusu kumtumikia Mungu, pia nikubalie na siku ya leo kwa muda mfupi nikuambie ya kwamba wewe unayenisikiliza hata ukiwa mbali na karibu, katika hali ya kutoa mali zetu kwa Mungu, hilo ni jambo ambalo lilifanyika tangia mwanzo na likafanyika hata wakati wa mitume. Na ndiposa mnaona ya kwamba hata wakati Anania na Safira wakati waliuza shamba zao, unajua walikuwa wakiuza hiyo shamba wanalete katika kwa mitume, na wakilete kwa mitume, hiyo mali inaenda kufanya kazi ya Mungu. Kumaanisha ya kwamba hakuna injili inaweza kuendelea bila watu kujitolea kulipa gharama na mali zao ili injili hiyo ikaweze kuhubiriwa. Kwa hivyo kama umeokoka na kama haujaokoka, mimi ile neema ninakuombea siku ya leo ni ya kwamba Mungu atutajirishe tuwe na wingi wa mali kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Tumefurahia siku ya leo kama vile tunaona vijana hapa wanaimba, ni baraka, kwa sababu pasingelikuwa na mali ya kulipa mwalimu hawangepata hiyo chance hata kama wana upendo. Kwa hivyo tunahitaji fedha katika ufalme wa Mungu ili injili iweze kuendelea. Kwa hivyo tusiposema ya kwamba tunahitaji pesa na mali katika ufalme wa Mungu, tutakuwa tumepoteza. Maana mahali tunahitajika kufikisha injili, hata kama tuna upendo wa kuomba, hatuwezi kufikisha kule injili. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ndiyo injili ingie katika nchi yetu ya Kenya. Wamishonari tulikuwa tunaambiwa ya kwamba walikuja na manguo, wakakuja na maswiti. Wakati unafaa nguo na wakati wanapatia watu switi, wanawahubiria habari nzuri ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawakukuja hivyo, walikuja na mbinu ambayo ingerete wale ambao hawakuwa wanajua kile wanawaletea ukaribu na wao. Kwa hivyo ilibidi wagharamike, na katika kugharimika kwao injili ikaingia duniani na ikaingia Afrika katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunapoendelea na ibada hii, mimi ninajua ya kwamba kazi yako ni ndogo, sio kubwa, lakini ninakuombea neema inayotajirisha mtu, anakuwa msaada na anakuwa baraka wa kuendeleza kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Na niseme ya kwamba siku ya leo nataka tuangalie watu wachache waliotumika Kuwa baraka kwa watumishi wa Mungu. Nataka tuangalie neno la kwanza katika kitabu cha Luka 8. Luka 8, hapo ndipo tunaanzia siku ya leo yake. Na wewe unayenisikiliza ukiwa nyumbani, ni vizuri uelewe kusimama na kazi ya Mungu na mali zile ambazo Bwana amekupatia, kwa sababu ni baraka. Biblia inasema ikawa katika kitabu cha Luka 8, Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akisunguka sunguka katika miji na vijiji akihubiri kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Ikawa baada ya hayo alikuwa akisunguka, mstari wa pili, na wanawake kadha kwa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitayo Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Si unaona? Nataka tuangalie. Nataka tuone ya kwamba wale ambao walisimamia Injili ya Yesu akihubiri hapa duniani, kama vile imeandikwa katika kitabu cha Luka mlango wa 8 haya ya kwanza. Biblia inasema kuna yule Mariamu Magdalena, na Biblia inatuambia ya kwamba huyu ni yule aliyekutana na Yesu akiwa amepagawa kwa mapepo saba, na Yesu akatoa hayo mapepo, na baadaye akakuwa akisimamia Yesu na mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikiangalia hili neno, kuna swali nilijiuliza. Wazee walikuwa wapi wakati huu ambapo hawa wamama walitajwa katika Biblia? Na ndiposa ninataka niseme ya kwamba kila tendo lilifanyika kwa Biblia liliwekwa pale litufundishe. Hakuna kitu ambacho sio cha maana kiliandikwa katika Biblia. Vitu vyote viliandikwa kwa Biblia ikiwa na umaana, ili siku ya leo unaposoma Biblia, ninaposoma Biblia na tunaposikia neno la Mungu, linatusaidia kwa uwepesi na kwa urahisi kuelewa hilo neno, na sisi tukitembea na tufanye kulingana na hilo neno, kuna mambo huyeyuka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Mary Magdalena, na kuna mwingine hapo, mstari wa pili, mstari wa pili, na Yohana mkewe Kuza. Huyu na yeye alikuwa ni wakili wa Herode, na yeye huyo mama alikuwa na mali, alikuwa anasimamia mikutano ya Yesu. Mwingine naye Biblia inasema na Susana na wengine wengi. Kwa hivyo Biblia imetutajia watu watatu na inamalizia na kusema hiyo mlango wa na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hivyo Yesu alipokuwa akihubiri hapa duniani, alihubiri na kuna wamama ambao tumetajiwa katika Biblia, ikiwemo Susana pamoja na Yohana na Mary Magdalena waliokuwa wakimsimamia kwa mali zao. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba katika huduma ile Yesu alihudumu hapa duniani, alihitaji akina Mary Magdalena, wale wangesimama na yeye wakati anafanya injili. Na ndiposa unaona hata wakati walikuwa wanaandaa meza ile Last Supper, Biblia inasema walikuwa wanaandaa kwa nyumba kubwa ya kina Mary Magdalena, kumaanisha ya kwamba mtu aliyekuwa na uwezo wa kujenga nyumba kubwa wakati wa Yesu ni mtu aliyekuwa na mali. Kwa hivyo sio kumaanisha ya kwamba tunahitajika tuokoke tuwe maskini, hapana. Kunahitajika katikati yetu kuinuke wazee, kuinuke wamama, kuinuke vijana watakaotajirishwa na Mungu waweze kubeba injili na huduma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa pesa, tukiwa maskini, ijapokuwa tutakuwa na moyo wa kutaka kuhubiri, itakuwa ngumu. Tutakuja hapa na zile microphone niliwaambia, zingine zinashikagwa namna hii mpaka unashikia waya hivi. Bwana asifiwe.
Yesu wetu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jameni, kuna watu wamebarikiwa kanisani, kulikosa tu mtu mmoja wa kusimama na kusema ninanunua microphone, kwa sababu watu wanataka pesa siwasaidie kujenga manyumba, kuendelesha maisha yao, na ni vizuri. Lakini hata kama tutabarikiwa na mambo hayo mazuri, tukibarikiwa, wacha Mungu ainue katikati yetu watu watakaobeba huduma, watu watakaotoa mali zao, sio kwa kutaka kuonekana na sifa nzuri, lakini wanatoa mali zao wahubiri injili ifikie wengi waliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuambia ya kwamba huduma inataka watu watakaojitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wakati mwingi mimi sipendi kusema kile ninafanya, kwa sababu wengine watanikatasa, wataniambia hapana. Kama vile Bartimayo alikatazwa kumfikia Yesu. Wataniambia usitoe utakuwa maskini. Watakwambia usisaidie huyu mtu ni mkegota, ndiposa unamsaidia kwa nini? Mimi Mungu akiniongoza kufanya jambo, sijali, mimi sitaki kusuiriwa. Kile ninataka kufanya ni kutimiza iliyo mapenzi ya Mungu. Na kama Mungu aliinua wamama waliosimama na huduma hiyo yake, si hata mimi akiniinua, si kumaanisha nikitoa nitakuwa maskini, kwa sababu ya kuaminika. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutupatia mbegu, ana uwezo wa kutupatia mkate. Kwa hivyo nipeapo mbegu lazima nisipande. Lakini jameni, watu wengi tumekula baka mbegu, lakini tunangojea Mungu wakati wa mavuno. Tuko pale kungojea Mungu, uliniambia, wewe ulinena, lakini tunamngojea Mungu wakati wa mavuno. Lakini Mungu alipowachilia mbegu kwa mikono yetu, tulikula zote. Biblia inasema Mungu hupatia mtu mkate, mkate ni wa kukula. Na pia Mungu hupatia mtu mbegu, mbegu ni za kupanda. Na tunapanda kwa njia gani? Tunapanda wakati tumekubali kusimama na madhabahu yale Mungu ametuinulia. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa sadaka zako sio kwa sababu tu ya kutoa. Unatoa sadaka ukiwa na ufunuo, unatoa fungu zako, unasimama na watumishi wanapofanya kazi ya huduma na kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na Injili inapoendelea, na wewe unaendelea kwa maisha yako. Na Injili inapopanuka, hata na wewe Mungu hatakuacha hivyo, utapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kutoa sumuni katika haya madhabahu. Wakati mwingine tukaambiwa ya kwamba tuletee watu walio na shida mali zao. Mimi sikuwa na kitu, nikalete roiko. Leo ninayesimama hapa nikushuhudia, ninakushuhudia, ninakuambia, ukielewa siri ya kutoa mali zako kwa Mungu, kuna mambo Mungu huondoa kwa maisha ya mwanadamu. Wewe utafukuza umasikini. Wengine kwa sababu ya kutotuaminika na fungu zao, maisha yao yanarudi nyuma. Sio ya kwamba Mungu hana haja na maisha yao. Mungu ana haja na maisha yao, lakini wao kwenye maeneo ya kujitolea waliwachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zetu na kujitolea kwetu tunapeleka kwa madhabahu ile inatulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa tunatoa fungu la kumi kwa makanisa mengine na kuna mahali ambapo Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema hivyo kwa sababu nimekuwa nikiangalia, nikiona vile watu hujitolea, na nimekuja kuona Mungu ameendelea kutusaidia. Na kama uko hapa na bado haujaingia laini ya kuelewa kutoa mali zako kwa nyumba ya Mungu na kwa madhabahu, kuanzia siku ya leo hiyo neema ishuke juu ya maisha yako. Maana kuna sio lazima nikuombee, kuna mambo mengine yatakuondokea kwa urahisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milima utasiaga kwa sababu ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa ya kwamba ati kuanzia Januari mpaka Disemba sadaka ile tunaweza lete hapa ni 50. Hapana, lazima tutoke katika hiyo kiwango tuingie katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapobadilisha kiti yako nyumbani, unapobadilisha nguo, hata sadaka badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunatolewa na Mungu kiwango hiki na anatuinua katika kiwango kingine. Itahitajika watu watakaokubali kulipa gharama na kuongeza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa panakuwaga na baraka zisizo za kawaida kulingana na neno la Mungu. Pale panakuwaga na baraka zisizo za kawaida kulingana na Mungu. Unapotoa matoleo yako, unaposimama na wahuduma, lazima kuwe na mambo inabadilika.
Na ninafikiria ni kwa nini Yesu alisapotiwa na wamama sana. Maana hata mahali tunasoma ninaona ni wamama, kwa sababu wamama wana moyo wa kuendeleza kazi ya Mungu. Labda wazee walikuwa wanasema hapana, nĩingĩgũrĩte kĩea, nĩingĩgũrĩte mũgũnda maguta maguta, ningenunua shamba mnono mnono. Lakini wamama walitembea na Yesu na wakasapoti injili yake. Na pole tu kwa kusema, kwa sababu wamama ndio hujitolea sana hata katika mambo ya matoleo. Tupigie Bwana makofi. Lakini sio hapa kwetu, ninasema kulingana na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu waliosaidia Yesu na wakasimama na huduma yake ni watu walioitwa wamama, walioelewa baada ya kutajirika wakasimama na injili ya Yesu. Hatuoni Yesu akifanya michango, hatusikii Yesu akisema anataka kwenda crusade fulani, nitatoa wapi chakula cha watu? Hapana. Kuna watu walikuwa wanapanga vile divai itapikwa, vile watakula hata hiyo last supper, watu waliokuwa wamebarikiwa na Mungu. Kwa hivyo ukitoka hapa, mimi ninakuombea na ninaomba katika jina la Yesu, tutawacha umasikini, hautatufuata katika jina la Yesu. Maana kile husuiria watu ni umasikini, na ndiposa tunakataa umasikini katikati yetu katika jina la Yesu. Mtu mwingine ni mama anaitwa Mshunemi katika Wafalme wa Pili 4 mlango wa 8. Na kama unanisikiliza hapo na unalipa fungu la 10 mahali kwingine, jamani, tunahitaji fungu siletwe hapa. Wacha leo nijitetee kidogo, kwa sababu zitatusaidia kufanya kazi ya Mungu na kumaliza kazi ya Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba katika Wafalme wa Pili, huyu ni mama mwingine, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko katika Wafalme wa Pili mlango wa 4 aya ya 8 ama mstari wa 8. Haya, ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Unaona? Jameni, si Mungu ainue wanawake wenye cheo hata katika hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mchungaji mwingine rafiki yangu aliniambia, hebu angalia hii gari nimewekewa miguu mpya na mama, nimetoka huko mlimani. Huyo ni mama sapota wangu. Hata nikaona vile anasema karibu amuombe tukiwa na yeye akinielezea. Nilimuuliza, hii miguu umetoa wapi? Akaniambia hii ni mama tajiri, amekuwa sapota wangu tangu nilipoanza huduma. Alianzana na mimi wakati kiwanja haikukuwa imejengwa, na Mungu amemuinua leo, amenunulia miguu 4 ya gari. Si Bwana atukuzwe na ainue watu hao katikati yetu katika jina la Yesu. Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa akujapo ataingia humo. Nataka niseme, wakati wote unakuwa baraka kwa watumishi wa Mungu, Mungu huachilia kitu ambacho wewe haunaga katika maisha yako. Katika safari yangu ya huduma na katika utumishi wangu hapa kanisani, mara kwa mara, hata kwa kujulikana na kwa kutokujulikana, nimekuwa baraka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote nikibarikiwa, ninapata nafasi ya ku-appreciate ile neema Mungu ameweka katika maisha yake. Na hiyo inasaidiaga mtu kunakosa kuwa na mazoeano. Unajua mtu ambaye unaheshimu na mali yako hauwezi kumzoea. Wengi wanaweza kuona ya kwamba tuko karibu sana na askofu. Ni kweli tuko karibu sana, lakini ni lazima katika mchungaji na askofu wangu lazima kuwe na heshima. Na hiyo heshima wakati mwingi utaipata. Unaona sasa mtu unayeheshimu, unayembariki na mali zako, huwezi kukubali kumzoea. Si unaona utaweka gap. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo naye Biblia inasema ya kwamba mwanamke Mshunemi, Biblia inasema alikuwa akimpatia Elisha chakula wakati wote alikuwa akipita Kwenda labda kwenye kazi yake ya injili. Na Biblia inasema akarudi akampata mume wake. Ndio nawaambia wazee, kama wewe ni mzee na kuombea neema katika jina la Yesu. Si unaona mama alipata mzee, akamwambia ninaomba mzee wangu tujenge kanyumba hapa na tuweke meza na tuweke taa. Mtumishi wa Mungu wakati wote akipita kwa hapa awe na mahali pa kupumzika na kulala. So huyu mama kile alifanya, alitoka kwa level ya chakula, alitoka kwa level ya chapati, akaingia kwa level ingine ya kujenga nyumba. Kwa hivyo ni kumaanisha gharama ile alikuwa anaenda wakati alikuwa anapatiana chakula ni gharama kidogo, lakini sasa alikubali kwa sababu ya mtumishi kwenda gharama isiyo ya kawaida, na akajenga nyumba. Na alipojenga nyumba, wakati alikuwa amelala kule, mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia Gehazi, huyu mama ni nini ana? Gehazi akakumbuka mara moja, mutumia huyo ndakoragwo na mwana, huyu mwanamke hakuwagi na mtoto. Elisha akamwambia, mwambie, mwite, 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 mwambie mwakani kama huu utakuwa umebarikiwa na mtoto. Kwa hivyo katika kuheshimu watumishi wa Mungu kutoka kwa level mbalimbali, si unasikia kuna level ya chapati. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio washirika wengi wako na watu wale wamemwamini Mungu. Wengi wako kwa hiyo level ya chakula. Hawajafika wagharamike kwa sababu ya watumishi wale ambao huwalisha mioyo yao na huwalisha roho zao. Huyu mama alipogharamika, Bible inasema akapokea muujiza wake. Kwa hivyo kuna miujiza huwa tuna, unajua huyo mwanamke tunaona alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa amebarikiwa, lakini kuna kitu moja ilikuwa imepunguka kwa maisha yake. Hakuwa na mtoto. Lakini baada ya kuona mtumishi wa Mungu eyaraganĩtie ndungata eyaraganĩtie kũrĩa ĩkomete ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩyaragania akiwa amejitandaza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akiwa amejitandaza namna hii, akauliza huyu mwanamke ni nini hana? Kwa sababu ya hilo tendo, Mungu akamkumbuka na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna matendo mengine huwa tunafanya tufikifikiria haina impact, lakini tunapoyafanya ina provoke baraka za Mungu. Si unaona nimeleta miti kanisani? Si kwa sababu nilifurahia nilipobarikiwa. Hata ukiona kwa hiyo kamera tumeshika hiyo miti na tunatangaza baraka na kibali cha Mungu. Na baadaye siku hiyo ingine tukapigiwa simu, tukaambiwa, tukapewa ushuhuda, tukaambiwa hata watu wale walikuwa wanaingilia huyo pastor walisema sasa waweke amani. Yule mama ambaye alikuwa amempatia shamba akasema huyu kijana atafanyia huduma hapa mpaka wakati Mungu atamjalia awe na shamba yake. Chifu akasema hapana, huyo kijana hata amenisaidia, kuna walevi wameokoka, awachwe atumikie Mungu, kwa sababu tulipopata nafasi ya kupeleka injili kule lazima kuna mambo yanafanyika. Lakini tukiangalia kile tunapotea hatuwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe, kutumikia Bwana. Kwa hivyo ninasema kuna level mbalimbali, si tutoke katika hii level ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka katika hii level ya chini tuingie katika level ingine ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Ya kwamba sio lazima wakati ati tumetangaza ati tunakuja kubariki askofu ndio unakuja. Hapana, jipeage kimbelembele. Hata wakati mwingine nunua cabbage, unamwambia leo hii mtumishi ni wewe nilikuwa nimekuletea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hayo matendo lazima milango itafunguka, kwa sababu ni neno la Mungu na haziwezi kumrudia bure. Huyo mama Mshunami akapokea muujiza, kitu kisicho cha kawaida. Kwa hivyo kile umekosa, unapoelewa kujitolea mali zako kwa Mungu, Mungu huprovoke baraka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine tutaangalia ni mama ambaye anaitwa Wasalepta. Hebu angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17:13. Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 13 ama aya 13, Biblia inasema Elia akamwambia, usiogope, Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na wanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi leo, lile pipa la unga halitakauka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mama wa Sarepta. Huyu mama wa Sarepta ni wakati kulikuwa Elijah ametangaza hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3.5. Na baada ya kufanya hayo matangazo, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuelekeza aende Sarepta, kwa sababu Mungu alikuwa ameandaa mwanamke aliyekuwa mjane ili aweze kumulisha wakati wake wa ukame. Na alipofika pale, alipoenda kwa mama yule wa Sarepta, alipata mama amebakisha iruga rimwe, apike tu mara moja, yeye pamoja na mtoto wake waweze kukufa. Lakini Elijah akamwambia, kabla haujatengeneza mkule na mtoto wako mufe, kale kamkate ka kwanza utatengeneza nileteni kule. Bwana Yesu asifiwe. Ona kĩhĩĩ kĩu kĩaroraga mamu wao gĩkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ ndungata nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩ ndungata nayo haha nĩ Ngai wamĩarĩria kana nĩ ng'aragu ĩna. Unajua huyo mtumishi aliuliza swali, je, huyo kijana huyu ni mtumishi amenenewa na Mungu ama ni njaa imemsukuma mama anifinyirie? Mimi nilikuwa naona kama huyo kijana kama dani wangu ama mkubwa, angesema hapana, hiyo hatuwezi kukubali. Solidarity with mama, hatutakubali chapati ikuliwe hapa ya kwanza. Kama ni kukula na ni Mungu amesema, angojee kale kadogo, ninaona Ephraim akipika na mama yake. Ako ndiye atakula, lakini kwanza mama unitanguli. Lakini mama akasema hata kama mimi ninakula leo na nikufe na mtoto wangu. Alipopatia, unaona, alipopatia mtumishi, Bible inasema akaambiwa Mungu anasema hivi, kuanzia leo hicho kibaba cha mafuta na hicho kibaba cha unga hakitakauka mpaka kiangazi kiishe. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa ameona kufa, lakini hata kama alikuwa ameona kufa, kwa sababu ya kushiriki na mtumishi wa Mungu, naye Mungu akawaachilia neema iliyomsaidia hakusikia kiangazi. Kumaanisha wakati tunaheshimu watumishi wa Mungu, kuna kuwaga na increase wakati tunawabariki na mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwaga na kuonge. Sio mara moja mimi nilikuwa naita bishop, hata wakati sikuwa na gari, nampeleka kwa petrol station, namwambia bishop, jaza mafuta. Leo ninaenda hizo kilomita nyingi. Mimi sasa kuomba mafuta sio item yangu. Mimi nilishapanda mbegu zile Mungu alinipea. Sasa ni ku leo no kugetha mundu wa Ngai. No mundu arenda magetha, no ndetagirira Ngai kuria. Kuhanda nikuo kwi wira. Kupanda ndio kuna kazi. Hapo ndio unapataga wamama wanalima. Hata mke wangu ni mkulima, akitoka kwa shamba anakuwaga amechoka sana. Hata saa zingine hata ni yeye anatuulizaga tutakula nini. Ukisikia ametuuliza hivyo, tunajua mama hana neema leo. Tutakula nini? Na hiyo siku nyingine tunapataga mambo imeandaliwa. Mtakula nini? Anataka ile ya haraka haraka kama kwa sababu ya kucho. Lakini wakati wa kufuna alikuwa ananiambia magunia 11. Mundu mukenu. Todo wake alilima, sasa anafurahia ma. Lakini baada kabla kufuna alikuwa na safari, mara sijui nini, mara sijui wameingia kwa shamba nini, sijui mara dawa ya nini. Bwana Yesu asifiwe. So ninawaombea neema tunapoendelea kungojea Mungu katika kufuna, tupatikane katika hali ya kupanda. Na ndiposa ninawaambia mambo mengine ni magumu, na hii sio chakula ya watoto, hii ni chakula ya watu wazima wanaotaka kwenda katika viwango vingine hata kwenye maeneo ya rohoni. Lakini tukiona kutoa ni kusaidia kanisa, sisi hatusaidiagi kanisa. Hata mimi ninatoa kwa sababu ya Mungu. Mimi sitoi kusaidia kanisa mimi. Mimi natoa kwa sababu ya Mungu wangu. Na tukielewa hiyo siri, kutakuwa na urahisi.
Kwa sababu baada ya kutoa, na ndiposa anasema hata wale Mungu anawajalia, mnafungua mabiashara, mnafanya kazi, ni vizuri hata mwanzo wa kazi yako husisha mtumishi wa Mungu aombee kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ambayo sisi tunapuuzilia. Angalia Wahindi wale tunashindana na wao, wanatoa mtu India, wanalipia mtu kutoka India ndege. Tumeshawahi kuja kwa ndege moja na hao watu hawakuli sijui siku ngapi wakikuja kutoa madhabihu hapa. Anakuja pale anafanya vitu zake. Naye sisi ambao ni wa Mungu mkubwa raini. Na Muhindi anafungua saa ngapi? Saa 7 turudi. Tunaenda tunajipea shughuli yetu, tunafungua saa 12. Hata ni giza inafanyaga tufunge. Saa 3 sasa ukiona hakuna watu ndio unafanya nini? Lakini wale wanafungaga saa 7 wanaenda swimming. Wewe ukiwangojea, ukikula githeri kwa kibanda. Na ni vizuri kibanda ni mzuri, hata mimi nakulaga huko. Wao wako na wamekalia zile nini? Zile wakiota kajua wangojee wewe uangojee saa 8 wafungu. Nao walielewa kutolea Mungu wao dhabihu. Miungu yao inatolewa dhabihu vile hata wanasikaga pesa wakijenga hizo magorofa. Wanasika pesa, mamilioni ya pesa inasikwa usiku. Wanasika kuita miungu yao. Wanafungua duka, wanapulizia ile inaitwa nini yao hiyo wanapulizia. Lakini sisi wa Kristo mirango ihenya ona durabi. Bwana Yesu asifiwe. Husisha Mungu kwa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe neema ile mtumishi amebeba sio neema ya kila mmoja amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Tangulisha Mungu, maana alipotanguliwa kukakuwa na kujumui. Tangulisha Mungu hata kwa mapato yako ile unapata. Ukimtangulisha utapataka kujumuika kusipo kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya mambo isiyo ya kawaida kwa sababu ulielewa na ukahusisha Mungu na ukatangulisha. Kihe geti alile shabashi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliamua hii ninatoa kwa sababu ya kutaka baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ninatoa kwa sababu ninaelewa kile nilicho nacho ni Mungu amenipatia. Hii ninatoa fungu, sio ya kwamba sina mahitaji. Mimi nina mahitaji mengi sana. Sijalipa shule, sijalipa nyumba, lakini hii ninatoa kwa sababu ni neno la Mungu na yeye atafungua madirisha. Sasa na wewe enda umngojee afungue madirisha. Lakini jameni, tumefulisa mpaka mbinguni. Katika jina la Yesu. Tumesema mama Sarepta baada ya kutoa chapati ile ya kwanza kukakuwa na kuongezeka. Tunapoheshimu watumishi kuna kuwaga na kuongezeka. Na hatuwaheshimu na nasema kuwaheshimu na mali zetu. Na ndiposa leo ninaongea kuhusu kuwaheshimu na mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaninunulia credit saa zingine, si unajua nina Tupigie Bwana Yesu makofi. Lakini ninasema kama vile Paulo anasema, mimi siongei hivyo kwa sababu kuna kitu ninadai, lakini ninawaongea hivyo niweze kuwahekimisha muelewe kule Mungu huwa anapatikania wakati mtu anakubali kujitolea mali zake. Na Paulo anasema nilikuwa na haki hata wa kutumia sadaka zenyu na matoleo, lakini si kutumia hiyo haki yote kwa sababu si kutaka Mungu wangu adunishwe ama adharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alijipatia na kutumikia Mungu. Lakini hata katika kujipeana kutumikia Mungu kuna kitu anawaambia Wakorintho wa pili 8. Tuone kanisa la Makedonia. Paulo analisifu sana na kusema vile kanisa la Macedonia walisimama na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama na huduma. Bwana asifiwe. Sasa mpaka hapo tumefika, unaweza kuangalia mpaka hapo ni mambo mangapi umeweza kuachieve hii mwaka. Na pastor ndiyo anahubiri hapa. Karo, Bwana asifiwe. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walikuwa wakijaribiwa kwa wingi wa dhiki, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii, na tushiriki na shirika hili La kuwahudumia watakatifu. Unaona, Biblia inasema watu walikuwa wanaitwa kanisa la Makedonia. Ai, leo unajua sio power ndugu yangu, leo ni pesa. Biblia inasema ya kwamba kanisa la Makedonia walikuwa ni watu maskini, na watu ambao ukisikia Biblia inasema watu maskini ni watu kweli walikuwa nini? Maskini. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata katika umasikini wao walitoa kwa hiari yao vitu vyao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutoi vitu kusukuma, tunatoa kwa moyo na tunatoa kwa hiari. Na hautoi kile hauna. Mimi nilitoa sumuni kwa sababu hiyo ndio Mungu alikuwa amenibariki nayo. Mimi nilitoa roiko kwa sababu hiyo ndio Mungu alikuwa amenibariki nayo. Kwa hivyo tunatoa kulingana na kile Mungu ametupatia. Na hatutoi kwa kusukumwa, tunatoa kwa neema na kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile niliwaambia, nilikuwa nimeenda mahali mchango fulani siku moja. Walinisukuma sana mpaka nikiwa na suti nikatoa sumuni. Ule jamaa wa suti, hauwezi kuja na suti kwa mchango na hauna pesa, simama. Yaani jameni, na sasa hatungeweza kutoka. Tuko pale mbele na suti zetu. Tulitoa ile kitu Mungu alikuwa ametusaidia, lakini walitufinya. Na Biblia inasema ya kwamba tutoe kwa hiari, na haijalishi kama wewe ni maskini, Mungu huamini na hukubali dhabihu zetu kulingana na kiwango chetu. Bwana Yesu asifiwe. Makedonia hata kama walikuwa na dhiki nyingi na umasikini, walielewa siri ya kujitolea. Kwa hivyo kujitolea ni mtu ambaye ameelewa hiyo siri, na usipoelewa hiyo siri, wakati wote utasema sina, kutoa ni kwa matajiri wanatoaga. Ukisikia hiyo, niliona wakisema mahali pengine, wakisema walikuwa wamesema ni methali ya nini? Methali ya kuna kakitu kalikuwa kamezunguka kwa social media kanasema ati methali ya maskini, ama alikuwa ati sikuragi chakula ya fridge. Ni hivyo walikuwa wanasema, sijui kama ni kweli, sikuichambua. So ukisikia watu wakisema huyu anatoa kujionesha, wewe unasema watu wanatoa kujionesha, wewe ulitoa nini? Wachana na wale wanatoa. Unajuaje wanatoa kwa sababu ya kujionesha? Na ndio watoe ile wanatoa, wewe ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unasema hapana, huyu hafai, ati vile anakuaga hawezi toa 100. Nani alikuambia akikuja siku hiyo ni lazima atoe nyingi? Ni vile Mungu alimsaidia. Hatujaji watu kulingana na vile wako. Mungu mwenyewe ndiye akona. Unajua sisi tuliambiwa tutoe, lakini baraka zinatoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu ametoa kile ametoa, ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu amemjalia kwa wakati huu. Marko 10 mlango wa 14 aya ya 3 ama mstari wa 3. Naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu. Nataka uangalie huyu mwanamke amekuja kumimina mafuta yake kwa mwili wa Yesu. Lakini kulikuwa na sauti zilikuwa zinasema kitu hapo. Biblia inasema alikuwa mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na ya dando safi ya dhamana nyingi, akavifunja kibweta akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Kwa hivyo kuna watu walisikia uchungu sana wakati Yesu alipata mwanamke akammiminia mafuta. Hayo mafuta aliyomimina ni mafuta ya mshahara wake wa mwaka mzima. Niseme ya kwamba huyu mwanamke baada ya kumwagilia Yesu mafuta, palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Mlango wa 5. Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kusidi wakapewa maskini. Wakanung'unikiana sana yule mwanamke. Si unaona? Mtu anakuja na marhamu, alitoa kwake, alisaidiwa na Mungu, yeye akakuja akamimina kwa kichwa cha Yesu hayo marhamu. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumimina hayo marhamu, kuna sauti zingine zilikuja katikati za kusema, kwa nini huyu anatumia hiyo pesa nyingi kumimina? Si hizo pesa zingeuzwa zipewe maskini? Hapana, Yesu akasema, Mumesema ipewe maskini, lakini maskini mtakuwa na wao siku zote. Lakini kwa sababu ya hili tendo huyu mama amefanya, atakumbukwa siku zote, injili itahubiriwa duniani kama vile tumemkumbuka siku ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke huyo alielewa siri, na leo tumemsoma katika Biblia kama vile Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe. So ninasema ya kwamba wakati mwingine watu huwa wanajipatia masababu isiyoeleweka. Wanasema ya kwamba hatutakagi kutoa fungu la kumi kwa sababu tunaangalia watu hospitali, tunasaidia wajane. Wewe nimekufundisha na nimeendelea hapa nikawaambia kila kutoa ina baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inayopatikana kwa fungu la kumi sio na inayopatikana kwa malimbuko. Baraka inayopatikana kwa fungu la kumi sio ile inapatikana, Bwana Yesu asifiwe, kwa sadaka ya hiari, sio hiyo inapatikana wakati tunatoa sadaka za shukrani, sio hiyo inapatikana. Kila kutoa kuna baraka yake special kulingana na Biblia. Lakini watu wamenungunika, pana, hatuwezi kufanya jitolea, tunasaidia pastor ni tajiri. Amebarikiwa na Mungu, lakini ni Biblia imetuambia tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, nitaweza kusafanya hivyo aje mimi niendelee kukua maskini? Hapana, huwezi kukua maskini. Sasa hiyo ni mlango inakuaga ya kukutajirisha. Kile unafanya ni shetani anakunongonezea na kukuonesha vile ni ngumu ili kusuirie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakalalamika. Nafikiria ni yao mitume walikuwa wanaambia kwanza Judas, aihi uno angarenda kugura mwathani mwirutire ucio riu, mwirutire ucio ni warega, ni warega. Kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie, walikuwa wanagongana hapo na kina Simon Peter. Tangu tuanze injili, ushawahi ona mtu amejitolea namna hiyo? Huyu ni kitu anataka. Lakini Yesu akajua mawazo ya, akawaambia wachaneni na huyu mwanamke. Mlango wa 9 inasema aje? Kile huyu mwanamke amefanya kitakumbukwa wakati wote injili itahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tutafanya ipite viwango na Mungu akubali kile tumefanya kiandikike, hata wengine wanapokuja hapa miaka mingi kabla Yesu hajasoma, hajarudi, wanakumbuka matendo mliofanya kwa sababu ya kuelewa neno na kuelewa siri ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke watu walilalamika. Usiwe unalalamika wakati watu naona ujui kule mtu alikoenda akakutana na Mungu. Na wewe Mungu akikunenea kufanya jambo, njia moja ya kufaulu ni kufanya jambo hilo bila mashauri mengine. Maana mtu ambaye ako kwa level ya chakula na chapati, ukimwambia unataka kujenga nyumba kama yule mwanamke, si atakuonesha vile ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale huonesha mambo hayo ni magumu ni wale ambao hawana moyo wa kutaka kujitolea. Wewe jitolee kama ni Mungu, bora usijitolee ukiwa na moyo wa kutaka sifa, kutaka kuonekana, kutaka kupendwa, kutaka uongozi. Hapana, wewe toa ukielewa mambo hayo yote ninayafanya kwa sababu ya Mungu. Naye Mungu ni mwaminifu, anajua kulipa. Biblia inasema, amini nawaambia, kila ihubiriwapo injili katika ulimwengu wote, na hili aliyotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Ni kwa sababu tu ya kumwaga mshahara wake wa mwaka mzima, Mungu akasema Biblia iandikwe. Sikulikuwa na wengine walikuwa wamefanya mambo mengi kuliko yeye, lakini akasema hapana, kamuhalikau hiyo chapter hiyo kamstari tu iandikwe, iandikwe kwa sababu ya huyu mama mnayesema ati alikuwa kahaba. Sasa leo tumemkumbuka. So katika hali ya kujitolea kwetu, Mungu huweka kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nimewaambia ya kwamba katika kutoa mali zetu tuombe Mungu atuinulie watu watakaotajirika wasimame na huduma. Nimewaambia mtu kama Elisha, miujiza ilifanyika wakati wa yule mama Mshunami. Nimewaambia ya kwamba kanisa la Macedonia hata kama walikuwa maskini walitoa kwa hiari. Nimewaambia kuhusu mwanamke wa Sarepta ambaye baada ya kutoa chapati ya kwanza Mungu akaleta kujumuika. Wakorintho wa kwanza 9:11. Biblia inasema, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukifuna vitu vyenyu vya mwilini? Ikiwa tumepanda vitu vya rohoni, tumewaombea, tumenena neno la kuwaongoza, Biblia inasema ya kwamba ni neno kubwa tukifuna vitu vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amepanda kwa rohoni, wengine kama sisi Tuliingia hapa bila viatu, lakini Mungu ametuhurumia. Wewe uliingia hapa labda sijui ulikuwa aje, lakini kuna neema imekutana na maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Umekubali siku ya leo katika haya madhabahu tuweze kunena neno lako la kuheshimu baba yetu, kama vile neno lako linasema ya kwamba tuheshimu Bwana wale ambao wamepanda mbegu za rohoni maishani mwetu, nasi sio ajabu wakivuna kile ambacho umetukirimia. Nami ninaomba ya kwamba utatusaidia na utatupatia neema siku ya leo. Mungu wa mbinguni, ninaomba kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia katika ibada siku ya leo. Baba, ninamuombea neema ya kutajirika katika jina la Yesu. Neema ya kutajirika katika jina la Yesu. Nawaombea neema ya kuwa na wingi wa pesa na wingi wa utajiri, ili Baba wakiwa nazo nyingi waweze kuwa hata na uwezo wa kusimama na watumishi na kazi ile umewaaminia kwa jina la Yesu. Naomba ya kwamba Baba utatusamehe yale ambayo tunaweza kuwa tumefanya kwa kutokuelewa neno lako kuhusu matoleo mbalimbali yaliyo katika neno lako. Lakini siku ya leo tusaidie kubadilika, tuwe watoaji wa sadaka, tuwe watoaji wa fungu la kumi, tuwe watoaji Bwana hata kwa sababu ya watumishi wako kwa njia mbalimbali kwa utukufu wa jina lako, ili kazi yako iendelee na ili kazi yako ikaweze kusimama. Na wale wote wamekuwa na moyo wa kujitolea, endelea Baba kuachilia neema ili waendelee kupokea zaidi kwa sababu ya kujitolea kwa jina la Yesu. Na wale wamekuwa wakisuiliwa na shetani wakati wote wanataka kujitolea, hiyo nguvu tunaiondoa na ninawaombea kwa jina la Yesu, hawatasuiliwa kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wale wamekuwa wakipitia changamoto kwenye kazi za mikono yao, kuanzia siku ya leo ninawaombea neema ya kufanya biashara zao zifanikiwe, na kule wameajiriwa wapate kibali, ili Mungu wa rehema wawe na zaidi ya kuwakirimia maishani mwao na hata ya kusimama na kazi yako. Asante kwa sababu ya neema ile umewaachilia hapa. Asante kwa sababu ya hiyo milango umefungua. Asante kwa sababu ya wale umeinua wakuwe wafadhili wa kazi yako, wakiwa wazee, wakiwa wamama, katika jina la Yesu. Twakushukuru Bwana, twakuinua, maana unastahili. Pia kuna wale wamekuwa wakiomba neema ya kujitolea, hiyo neema ishuke juu yao kwa jina la Yesu. Oh, hiyo neema ishuke juu yao katika jina la Yesu. Neema ya kujitolea ishuke kwa watu wako siku ya leo. Hiyo neema ya kutoa mali zako, oh, kutumia kwa sababu ya injili ishuke juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Twakushukuru na twakuinua, na ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen, amen.